Taarifa ya sijui kuna msanii sijui alilipwa,
Yeah, of course. Ni tumeona kuna taarifa ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii zikidai ya kwamba ni kwa sababu gani Juma Nature kwenda kuperform Mtwara, na kukawa na message ambazo walijibizana, Juma Nature akidai ya kwamba hawezi kwenda kufanya show ya kulipwa 500,000. Wewe umekuwa ukifanya show za Wasafi Festival zaidi ya mara moja na unafahamu pia utaratibu wa kulipwa na vitu vingine. Hili unalizungumziaje kwanza?
Mimi kwa upande wangu mimi mwenyewe kwanza sasa nilishangaa sasa niliposikia vile. Nilishangaa kwa sababu tunapozungumzia habari za 500,000 kwenye show, hapo tunazungumzia ni mwaka show zile za zamani 2002, 2003, 2004, 2005 pale. Ndio zilikuwa mwisho wa hizo pesa. Sasa hivi tunapiga kuanzia milioni 10 kupanda juu, milioni 5 kupanda juu. Yaani mtu kakosa sana milioni 5, milioni 10, milioni 20 na wengine mpaka 30. Kwa hiyo ni maelewano yako wewe baina ya wewe na mhusika wa kazi. Kwa hiyo mimi kwa hilo sifahamu maelewano yao wao. Ila mimi ninachojua ni kwamba show za bei hizo zishapitwa na wakati, wala hata hazipo. Na
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana has_billion, karibu kwenye exclusive interview na one of the superstars, legend at the same time, my brother kabisa, H Baba. By the way, tumepata nafasi ya kuja kupiga naye story hapa. My brother,
ya, namshukuru Mungu, alhamdulillah. Ni jambo la kumshukuru Allah.
mambo yanaenda?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru kwa kila kitu. Ni jambo la kushukuru, namshukuru.
Moja ya mambo ambayo yamenifanya nimtafute H Baba ni safari za nje zimekuwa ni nyingi sana. What's going on, brother?
Unapokuwa na Diamond Platnumz Simba, fursa nyingi zinafunguka. Na Diamond ni mtu pekee ambaye anakupa fursa nyingi. Sasa kazi kwako wewe mwenyewe. Ni mtu ambaye anapenda mazuri kwa watu ambaye wamemzunguka. Kwa hiyo ni kila mtu anakuwa na akili yake. Mwingine anapewa nafasi kama hizo anashindwa kuzitumia vizuri, lakini mimi Diamond kanipa nafasi naitumia vizuri na nitaendelea kuitumia vizuri kwa sababu namheshimu, ananiheshimu, tunaheshimiana na nafasi zinazidi kuwa nyingi. Kwa hiyo mimi kwangu ni fursa, na pia namheshimu mdogo wangu Diamond Platnumz Simba kwa kile ambacho mimi napata riziki, napata chochote kitu. Kwa hiyo mimi nimshukuru Diamond.
Bwana Bwana Zibia, nadhani umesikia eh? Nimeiona teaser ya kwanza ya mapokezi ukiwa umetoka Tanzania umeenda ughaibuni. Tupe kidogo hii ilikuwaje mzee wangu?
Ni jambo la kumshukuru Mungu. Unajua mimi ni kati ya msanii ama wasanii ambao tulikuwa tupendi kuposti vitu vyetu tukisafiri. Lakini safari kidogo ndio nikaonyesha watu kwamba si unavyofikiria kwamba huyu mtu sasa hivi labda akitoa wimbo hawezi akaenda, ni wewe mafikirio yako. Sisi tukitoka nje hapa, sisi tushatengeneza majina yetu makubwa, tunapokelewa mapokezi makubwa sana kuliko unavyofikiria. Kwa hiyo akili ya mwanadamu ni akili ya kufikirika ambayo anahisi kila anachokiwaza yeye ndicho anachokiwaza mtu mwingine. Kwa hiyo ile imewastajabisha watu wengi sana kuona H Baba anapokelewa tofauti na wao wanavyofikiria. Show ina watu wengi na ni nje ya Tanzania. Kwa hiyo hata kama ni wewe lazima roho ikuume, kwa sababu watu walitegemea labda wakutane na watu wawili, watatu, wanne, watano. Na ndio nikasema hivi, show si nyimbo mpya. Hicho ndio tunachokosea. Show sio nyimbo mpya. Ila msanii mpya show inamuhusu, ila show sio nyimbo mpya. Show ni msanii, sio wimbo mpya. Ushaelewa? Narudia hiyo kauli, show sio nyimbo mpya wala sio wimbo mpya. Show ni msanii gani anayepanda pale jukwaani. Ndio maana unaona unaweza wewe ukajichukulia labda umetoa hit songs za hapa juzi juzi 2 3, lakini nakupa tu mfano. Kaimbe hit songs zako hizo 2 3. Mimi H Baba nitaimba Mpenzi Bubu tu. Alafu tuone mimi na wewe nani atashangiliwa, nani watu wa. Kwa mapokezi ni kitu kingine na maisha ni kitu kingine. Kwa tuheshimuni jamani, tuwaheshimu wasanii, tusiete matabaka yale ya kujifanya kama eti sijui show.
Sijui mpaka sijui msanii awe katoa ngoma mpya sijui ndio show haziko hivyo. Na ndio maana umeona Burundi nimesimama, sikuwa na wimbo mpya, lakini umeona watu wanaimba nyimbo zangu zote, hakuna wimbo ambao watu hawajauimba hata mmoja. Kwa ni heshima kwamba hao wasanii wadogo wajifunze pia, kwa sababu kuna msanii wa TikTok anahisi kaishakuwa msanii mkubwa. Naambiaga kila siku mimi, wakaze buti kujitangaza nje ya Tanzania. Sisi tuliwahi tushajitangaza nje ya Tanzania na ndio maana tumefanikiwa na tunazidi kufanikiwa. Na wewe kajitangaze, lakini kama unajiamini wewe ni mkubwa, nakupa tu fundisho moja. Kama unajiamini wewe ni msanii mkubwa sasa hivi unafanya vizuri, nenda Chalinze kapiga show peke yako. Usiende mbali, nenda tu Chalinze kapige show ya peke yako. Peke yako, nasema mimi H Baba nitakuwepo hapa. Kwa sababu mimi nikienda Chalinze H Baba nitakuwepo hapo najaza. Wewe unayejihisi ni msanii mkubwa sasa hivi unafanya vizuri kwenye TikTok sijui Instagram, nenda pale Chalinze afu uniambie H Baba nipata watu wangapi. Na uende peke yako. Usiende wewe ukasema sio unasindikizwa na fulani na fulani, nenda mwenyewe kafanye show mwenyewe. Kuna kitu utajifunza sana. Naamini na hilo ni fundisho kwa wasanii ambao ni chipkizi na wanaokuja, ili ni fundisho kwao pia wajifunze na wajifunze kupitia kaka zao.
H Baba, by the way, tumeona Wasafi Festival by the way inaendelea na ni miongoni mwa matamasha ambayo kwa sasa yana take over zaidi kwa Tanzania. Kuna msanii pia ambaye amealikwa na kiasi cha pesa ikatajwa pia ambacho alikuwa amelipwa lakini hakuenda kwa na mambo mengine. Kabla tujaenda kwake, by the way, kwa nini hatujakuona Wasafi Festival ya Mtwara?
Okay, mimi sikuwepo.
Hakuwepo Tanzania ama kuwepo kwenye listi ya kwenda?
Sikuwepo Tanzania na hilo linafahamika, lakini nimerudi pia, tutajumuika pamoja kwenye, kwa sababu mikoa bado ni mingi. Mkoa si mmoja, mikoa bado ni mingi. Kwa hiyo mimi nachokijua tu ni kwamba Wasafi Festival ndio nambari moja kwa sasa kwa East Africa nzima, ndio show kubwa sasa hivi. Yaani ukizungumzia show kubwa ni Wasafi Festival. 2023 ni maajabu ambayo kila mtu anatamani kwenda kutazama Wasafi Festival na kushuhudia wasanii anaowapenda wanakuwepo kwenye Wasafi Festival. Lakini mimi nitakuwepo sababu mimi ni balozi wa Wasafi Bet, kwa hiyo kuwepo lazima niwepo. Kwa hiyo tutakutana mikoa mingine, lakini kule mimi nilichelewa kwa sababu nilikuwa safari, na kuchelewa kwangu pia mimi nilisema tu sitaki kwenda Mtwara.
Au ulisema hutaki kwenda Mtwara?
Yani kwa sababu sikutaka kwenda Mtwara kwanza, kuna kazi nataka niachie afu nitaenda Mtwara.
Ambazo utazitumia kwenye kuperform pia.
Yes, kwa hiyo kuna kazi ambazo nitaachia afu nikishaachia ndo nitaenda kule. Na ngoma na Pasha Mtepa ambao ngoma ni kali sana, ambao sasa tutaachia pia albamu yangu ishakamilika sasa hivi. Kwa hiyo kuna vitu nilikuwa naandaa albamu yangu, naandaa jinsi ya kushuti ngoma zangu, maandalizi ya kujua kazi zangu zitaenda wapi na nini na nini. Kwa hiyo nilikuwa na seti mitambo yangu vizuri. Kwa hiyo mimi ni moja kati ya wasanii ambao nitakuwepo kwenye mikoa mingine na tutakuwa pamoja, tutashirikiana pamoja, lakini Wasafi Festival ndio habari ya mjini. Kwa hiyo taarifa ya sijui kuna msanii sijui alilipwa,
Yeah, of course. Ni tumeona kuna taarifa ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii zikidai ya kwamba ni kwa sababu gani Juma Nature kwenda kuperform Mtwara, na kukawa na message ambazo walijibizana, Juma Nature akidai ya kwamba hawezi kwenda kufanya show ya kulipwa 500,000. Wewe umekuwa ukifanya show za Wasafi Festival zaidi ya mara moja na unafahamu pia utaratibu wa kulipwa na vitu vingine. Hili unalizungumziaje kwanza?
unajua hili hii ni yani haya ni maisha binafsi ya mtu. Sherewa. Mimi ninavyojua Wasafi Festival kwenye ulipaji wao wanalipa vizuri. Sababu mimi hata mwaka jana nimefanya kazi, hata mwaka huu pia na mkataba mpya wa show
Okay.
ambazo nitaenda mikoa mingine. Mimi kwa upande wangu mimi mwenyewe kwanza sasa nilishangaa sasa niliposikia vile. Nilishangaa kwa sababu tunapozungumzia habari za 500,000 kwenye show, hapo tunazungumzia ni mwaka show zile za zamani 2002, 2003, 2004, 2005 pale. Ndio zilikuwa mwisho wa hizo pesa. Sasa hivi tunapiga kuanzia milioni 10 kupanda juu, milioni 5 kupanda juu. Yaani mtu kakosa sana milioni 5, milioni 10, milioni 20 na wengine mpaka 30. Kwa hiyo ni maelewano yako wewe baina ya wewe na mhusika wa kazi. Kwa hiyo mimi kwa hilo sifahamu maelewano yao wao, Ila mimi ninachojua ni kwamba show za bei hizo zishapitwa na wakati, wala hata hazipo na watu hawafanyi hivyo siku hizi. Yaani hizo show sasa hivi hazipo kwa sababu Diamond pia hawezi kukubali kukupa fedha ndogo, hawezi kukubali, sio kutoa 500,000, kukupa pesa ndogo, sababu Diamond anaheshimu sana kaka zake, anaheshimu sana wasanii waliomtangulia kwenye game, anaheshimu sana watu waliochonga barabara, na ndio maana unaona anajitahidi sana. Hata Hbaba mwenyewe anamvuta Hbaba, njoo na unakuwa barozi, lakini bado nakupa shows tena na kulipa tena. Yaani mimi nalipwa zaidi ya mara moja.
Maana unalipwa zaidi ya mara moja.
Ingekuwa ni mtu mwingine angesema huko kwa sababu ni barozi basi anatakiwa aje afanye kazi yake, lakini mimi ni barozi, lakini bado nalipwa tena fedha kwenye show kama kawaida, kama mtu mwingine anavyolipwa.
Kauli yako na kauli ya Baba Levo zinawiana. Alisema kwamba Juma Nature hawezi kulipwa 500,000 kama alivyozungumza. Diamond hana moyo wa hivyo kwa watu ambao wamemtangulia, analipa hela inayoeleweka kuanzia milioni 10 na kuendelea. Mikataba ya nyie mnaoenda kuperform, especially wewe, kwa sababu tayari umeshaingia kwenye, umesha sign mkataba, ni kweli mnalipwa milioni 10 na ama ni hizi hizi ambazo kama nilivyosema maybe huenda kuna maelewano mengine yametokea ya kulipwa 500,000?
Makubaliano ni siri ya mtu, sababu kila mtu ana mkataba wake, ila mimi nimelipwa fedha nyingi kupitia show ambazo zinafuata, na watu wanatakiwa kuamini ninachowaambia. Mimi September 11 ni siku ya mtoto wangu Tanzanite, ndio yani tuseme ndio ilikuwa ndio siku ambayo anazaliwa, ndio ilikuwa siku ambayo anazaliwa September 11. Kwa hiyo mimi ambacho nimekifanya zaidi ni kwamba nataka sasa kuonyesha watu kwamba Diamond analipa vizuri. Birthday ya mwanangu, watu wamezoea sijui birthday si mtoto sijui nampa hela, mtoto apewi pesa. Nataka niwaambie hata nyinyi wazazi mnakosea, mtoto apewi pesa. Ukimpa pesa ni kujishow off tu kwenye mtandao wa Instagram mtoto akuone, sababu hiyo pesa mzazi ndiye atachukua. Acheni unafiki, acheni uongo, acheni kudanganya watu. Mtoto ukimpa pesa anaipeleka wapi kama sio uongo? Wazazi mwache kufeki, acheni uongo wenu sijui mtoto unampa sijui hela nyingi sijui nini. Huo ni ufeki feki wa kipumbavu. Ndio mimi naambia kila siku, mimi napenda kuwa mkweli kwa sababu watu wana fake sana, afu ni upumbavu na ni upuuzi. Mtoto hapewi pesa. Kwa mimi nataka niwafundishe wazazi wajifunze mtoto anapewa nini.
Anapewa nini H Baba?
Mimi mtoto wangu nitampa zawadi kwa sababu Diamond kanilipa vizuri. Nimelipwa vizuri na Wasafi Bet, nimelipwa vizuri na Magic Builders, nimelipwa vizuri na Wasafi Festival 2023. Fedha nilizokusanya mimi nimemjengea mwanangu nyumba na mkabidhi tarehe 11 September 11, nampa mwanangu nyumba.
Mwalazbido ni exclusive kabisa. H Baba anatuambia ni vitu gani anavyompa mtoto wake kama zawadi. Hebu tuongee tena.
Ukimpa pesa ni kujishow off tu kwenye mtandao wa Instagram mtoto akuone, sababu hiyo pesa mzazi ndiye atachukua. Acheni unafiki, acheni uongo, acheni kudanganya watu. Mtoto ukimpa pesa anaipeleka wapi kama sio uongo? Wazazi mwache kufeki, acheni uongo wenu sijui mtoto unampa sijui hela nyingi sijui nini. Huo ni ufeki feki wa kipumbavu. Ndio mimi naambia kila siku, mimi napenda kuwa mkweli kwa sababu watu wana fake sana, afu ni upumbavu na ni upuuzi. Mtoto hapewi pesa. Kwa mimi nataka niwafundishe wazazi wajifunze mtoto anapewa nini.
Anapewa nini H Baba?
Mimi mtoto wangu nitampa zawadi kwa sababu Diamond kanilipa vizuri. Nimelipwa vizuri na Wasafi Bet, nimelipwa vizuri na Magic Builders, nimelipwa vizuri na Wasafi Festival 2023. Fedha nilizokusanya mimi nimemjengea mwanangu nyumba na mkabidhi tarehe 11 September 11, nampa mwanangu nyumba.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.